Usalama wa mgonjwa hamna. Ina maana wagonjwa wetu wanachukuliwa kwa kupakwa tope vituo vyetu vya serikali. Rais wetu wa nchi hii anajitahidi kusukuma gurudumu la afya mbele, anawekeza kwa nguvu zote. Madaktari hao hao amewaongeza posho za maana ili angalau madaktari nao wajisikie, lakini bado wanaendelea kuichafua hospitali yetu na serikali kwa ujumla. Tukio hili halikubaliki, tumelifanyia kazi, tumechukua jalada hili, tumezunguka, tumehakikisha tumezunguka. Niliwasiliana na mkuu wa JKU ambako pia wagonjwa wanapelekwa. Tumeenda kuangalia JKU, hatukumkuta mgonjwa huyo, lakini tumekuja kukuta amefichwa ndani ya hospitali hii ya Asia, hospitali ambayo hakuna kitu, hakuna mhudumu, hakuna chochote, ni kuna mtu mmoja tu, mazingira machafu, theater chafu, kila kitu, sehemu ya kutunzia dawa chafu. Kuna wagonjwa amefanyiwa huduma ya upasuaji, dawa za maumivu hakuna, wagonjwa wanaumia. Mimi leo kilichonileta ni kufuatilia mgonjwa wangu, na nilitaka nipate ushahidi wa haya matukio na nimeupata, na daktari ametajwa, na nasikia huyu ni mtumishi wa Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutaitisha kikao rasmi kesho, lakini kupitia media hii naomba niwatangazie wananchi wa Zanzibar kwamba serikali yenu inakupendeni sana. Serikali yenu tangu hapo awali imeweka huduma za matibabu bure, hata iwe gharama kiasi gani hutalipia. Na kwa uhakika linganisheni huduma za Mnazi Mmoja na hizi huduma mnaoletewa huko katika hizi hospitali binafsi. Kwa hiyo naomba tuzidi kuwa makini, tusidanganywe kiholela, na madaktari hawa tutawachukulia hatua, halitaishia hapa. Tutawapeleka mpaka katika bodi ya usajili ya madaktari, kwa sababu hichi kitendo hakikubaliki, kuchafua serikali, kuchafua hospitali za serikali.
Kweli hii hospitali Asia Hospital haikuruhusiwa kutoa huduma zozote za afya kwa mwaka huu kwa bodi ya hospitali binafsi kutokana na kuwa ilikosa sifa. Tulipokea barua kama bodi kutoka kwa wamiliki wa kituo hichi ya kuwa kwa sasa hawatoi huduma na wanafanya matengenezo, na hata hivyo bodi haikuridhia kutoa kibali kutokana na kukosa vigezo vingi kuanzia jengo, wafanyakazi na vifaa. Lakini kwa bahati mbaya kituo kinaendelea kufanya huduma kwa magendo kama ambavyo leo nimejionea. Kwa hiyo hichi kituo kimekiuka utaratibu, kimekiuka sheria yetu namba 4 ya mwaka 1994 kifungu namba 71 kwa kutoa huduma bila ya kuwa na kibali.